Mechi ya leo kati ya Senegal na Taifa Stars katika michuano ya Kombe la Mataifa Afrika kule Misri maarufu kama AFCON toleo la 2019. Ni siku ya kihistoria baada ya kufuzu baada ya miaka zaidi ya 30 kushiriki michuano hiyo. Leo Tanzania inatarajia kuwapa furaha mashabiki wake wa Tanzania walioko nchini pamoja na wale ambao wameenda kuiwakilisha nchi kule nchini Misri. Lakini hebu tumsikilize Kicheko ana kitu gani cha kuzungumza na Watanzania kuhusu mechi ya leo.
Kwanza leo wote kwa ukiachana na sisi wa Tanzania kuwa na morali wa kutaka ushindi kwenye mechi ya leo, pia wachezaji wenyewe wanaona umuhimu. Mimi nadhani pressure ambayo Watanzania wachezaji wanayo tofauti na pressure ambayo tunayo sisi mashabiki. Kwanza wanajua wao taifa zima linawaangalia, dunia nzima, Afrika nzima inawaangalia. Kwanza ndio timu changa kuliko zote ambazo zimefuzu. Sawa. Alafu pia ndio timu ambayo ina wachezaji wengi wa ndani tofauti na timu nyingine. Ukiangalia sijui kina Salah, umeona wachezaji wa nje wakubwa wale, lakini sisi wachezaji wetu wengi ni hapa hapa, mechi za hapa hapa ndani, wana morali na wako vizuri. Ukiangalia mechi ya Misri, wale Misri mara nyingi wao wanatufunga si chini ya goli 4, umeelewa? Yaani tatu ni kama vile wametoka draw, wanatufungaga sana. Mechi ya majaribio wamefunga moja pia kwa mbinde sana. Umeelewa? Unaweza kuona jinsi gani kikosi ambapo kiko vizuri. Nadhani hata dunia leo tunaenda kuwashangaza. Hatuangalii historia ya Senegal kwamba wamekuwa wana uzoefu kwenye mechi zilizopita kiasi gani, hapana. Sisi tunaenda kuandika historia yetu leo na uhakika, na ndio maana leo nimeamua kuzunguka mtaani kuhamasisha mpaka nimepita hapa. Naamini ni ushindi tunaenda kuchukua. Ushindi wa aina yoyote tunachukua ushindi leo.
Kicheko anasema kwamba historia haiwezi kucheza mpira, lakini katika swala la kiufundi ni mechi ambayo hutakiwi kuidharau kabisa. Anazungumzia wachezaji ambao wapo katika timu ya Tanzania, wengi wanacheza katika soka la Tanzania, wachache wapo katika soka la kimataifa. Umeonaje hamasa ya mashabiki wa soka la Tanzania? Wanaichukuliaje mechi ya leo?
Mechi ya leo kila Mtanzania kwanza hataki kuikosa. Kila Mtanzania, nimekutana na wale wa Tanzania wenye asili ya Kihindi wengi Kariakoo wamevaa jezi za Tanzania. Nimekutana kuna wale wazungu ambao wamekuja tu hapa kufanya utalii tu, au kuna magari yao wamevaa majezi ya Tanzania. Mpaka nikawa natetemeka ile furaha, natetemeka kwa furaha. Kuna watu wanapiga debe mnani pale Karume, wanapiga debe wamevaa jezi za Tanzania. Kuna wengine hawana hela ya jezi, wamefunga vitambaa hivi kichwani. Yaani ukiangalia Tanzania tu inameremeta mpaka unasema ah, kila sehemu ukipita hata kabla sijaanza kusema ni nini, watu wakisikia kipenga tu, oh yeah, safi, ushindi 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 ushindi. Kila mtu yani unaona kabisa ni morali na mategemeo makubwa ya ushindi, kwa sababu kama bango langu linasema tuiombee Taifa Stars, na wao tayari wameshaanza kuiombea hata kabla mimi sijaanza kusema. Yaani ni kumbe nimepita nikakumbuka, kumbe nawakumbusha, lakini wameshaanza kufanya kwa sababu mtu anafurahi. Nimekutana na mzee mmoja akaniambia, kijana, tunashinda leo. Tunashinda. Sasa unaweza kuona kama jinsi gani Watanzania wameamka. Nifikiri leo wataanza kuongelea mambo ya Simba na Yanga sijui nini. Hawaongei. Ambao tunaongelea leo ni Taifa Stars, timu yetu ya taifa inacheza na inashinda. Ndio lugha ambayo Tanzania wote sasa hivi tunaongea. Taifa Stars inashinda, tunaandika historia yetu. AFCON 2019.
AFCON 2019 ni zamu yetu. Taifa Stars ina uwezo wa kushinda siku ya leo dhidi ya Senegal, ijapokuwa wengi wana imani ndogo kwamba haitaweza kufanya chochote, lakini mpira ni mchezo wa wazi, mpira ni mchezo wa uwanjani, soka litaonekana uwanjani. Viva Taifa Stars! Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki timu ya taifa, Taifa Stars.